Naam. Suala jingine linasema, naomba kuuliza juu ya mke kuomba ruhusa kwa mumewe na mume vipi atoe ruhusa. Tuelekezeni hayo, maana wanawake wengi hawaagi na wanaume wengine wagumu kutoa ruhusa. Je, inakuwaje kisheria katika dini? Jawabu ni kwamba wenye elimu wanasema asli au kimsingi mwanamke hatakiwi atoke nyumbani mwake ila baada ya kupata idhni ya mumewe. Madamu bado yumo katika ndoa, anatakiwa lazima amuombe ruhusa mumewe anapotaka kutoka, isipokuwa ikiwa katika hali ya dharura. Kwa mfano, imetokezea moto katika nyumba au kaingia jambazi, mwanamke anataka kutoka akimbie na mfano wa hayo, basi hapo hahitaji ruhusa. Au kaumwa ghafla kahitajia kwenda hospitali, hapo hata ikiwa mume hakumtaka ruhusa kakimbilia hospitali, hapana neno, kwa sababu hayo ni mambo ya dharura. Lakini vinginevyo anatakiwa amtake ruhusa. Vile vile ikiwa kuna mambo ambayo mwanamke anatakiwa atimiziwe na mumewe nyumbani, ikiwa mahitaji yake, chakula na mfano wake, lakini mume hakuyatimiza na mwanamke anahitajia kwa siku ile, basi hapo anaweza kutoka. Ikiwa hakupata kumtaka idhni mumewe, anaweza kutoka kwenda kuyatafuta hayo mahitaji ya dharura. Vinginevyo anatakiwa amuombe mumewe ruhusa, isipokuwa vile vile ikiwa kashampa ruhusa ya ujumla. Kwa mfano, akitaka kwenda kwa wazazi wake au kwa ndugu zake, kamwambia toka mwanzo, ukitaka kwenda kwenu nenda wakati wote, nimekuruhusu. Kwa hivyo ikiwepo ruhusa ya ujumla, hana haja kwamba kila siku amtake ruhusa. Vinginevyo kama hapana ruhusa ya ujumla, kwa mfano kwenda kwa ndugu zake au kwa jamaa zake wa karibu, basi anatakiwa vile vile amuombe ruhusa mume. Na mume ikiwa hapana sababu ya kumzuia mkewe, anatakiwa amruhusu mkewe kuwaona jamaa zake. Vinginevyo na yeye vile vile anayo haki ya kumzuia mkewe ikiwa ana wasiwasi, kwa vile pengine kashuhudia baadhi ya mambo kwa jamaa zake mkewe ambayo si ya kuridhisha, yanaweza kupelekea kumharibu mkewe, yani tabia na mfano wake, basi anayo haki ya kumzuilia kwenda kwa baadhi ya jamaa zake ikiwa anahisi kweli wale watu ni wabaya, hawana tabia nzuri. Hiyo ni haki yake, kwa sababu ni katika kumchunga mkewe, na yeye ndiyo mchungaji kwa mke akishamuoa. Kwa hiyo kuna umuhimu kabisa mwanamke kumtaka idhni mumewe anapotaka kutoka, ikiwa katika mambo yalikuwa si ya dharura kama tulivyosema, na mume anatakiwa ampe idhni mkewe ikiwa hana wasiwasi kwamba anatoka kwenda katika mambo yalikuwa yani hayana maana, lakini kwenda kuwaona wazazi wake au kwa ajili ya kuwatembelea baadhi ya wagonjwa na mfano wa hayo ambayo hayana budi. Ikiwa anamwamini mkewe, basi anaweza kumpa idhini. Vinginevyo anayo haki ya kumzuia kule ambapo ana wasiwasi, yani kuwa mkewe anaweza akashawishiwa kufanya makosa au anaweza akadhurika, hata anayo haki ya kumzuia. Wallahu a'lam.